Michezo, karibu katika chaneli yako hii pendwa, na kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unajiunga na chaneli hii, nikukumbushe usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hizi hewani. Mwanamichezo, tunaangazia habari za michezo kutokea kule katika mashindano ya AFCON ambayo yanafanyika kule nchini Ivory Coast, ambapo kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars ambacho kimekwenda kucheza michuano hii ya AFCON, ambapo timu ya Taifa Stars ya Tanzania imekwenda kushiriki michuano hii ya AFCON. Hata hivyo, moja kati ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hii na nafasi zao wakianzia na magolikipa, ambapo namba moja ni golikipa Kwesi Kawawa kutokea katika klabu ya Karlstads IF ya Sweden, na mwingine ni Beno Kakolanya ambaye yupo katika nafasi ya golikipa, Beno Kakolanya ambaye anatokea kule Singida Fountain Gate, na mwingine ni Metacha Mnata ambaye anatokea katika timu ya Yanga Africans na Aishi Manula ambaye anatokea katika klabu ya Simba. Hawa ni magolikipa ambao watashiriki michuano hii ya AFCON kule nchini Ivory Coast. Tukija kwenye upande wa defenders, ambapo Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Yanga, Ibrahim Hamadi kutokea Yanga, Haji Mnoga kutokea Aldershot Town ya England, Abdi Banda kutokea Richards Bay ya South Africa, Novatus Dismas kutokea Shakhtar Donetsk ya Ukraine, Dickson Job kutokea Yanga, Lusajo Mwaikenda kutokea Azam, Mohamed Hussein kutokea Simba, Abdul Malik Zakaria kutoka Namungo FC na Miano Danilo kutokea Vilhena CF ya Spain. Hawa ni kwa upande wa defenders katika timu ya Taifa Stars wameanza kushiriki michuano hii kule nchini Ivory Coast. Upande wa midfielders ambapo Himid Mao kutokea klabu ya kule Egypt Misri, Feisal Salum kutokea Azam, Twaliki Dilai kutokea kule Telford United ya England, Morris Abraham kutokea RFK Novi Sad ya Serbia, Mzamiru Yassin kutokea Simba, Kibu Dennis kutokea Simba, Tarryn Allarakhia kutokea Wealdstone, Mudathir Yahya kutokea Yanga Africans na Sospeter Bajana kutokea Azam, Khelfini Hamdun kutokea Muscat Club ya kule Oman na Mohamed Omar kutokea Boreham Wood ya England. Hata hivyo kwa upande wa forwards ambapo Cyprian Kachwele kutokea Vancouver ya FC ya Canada, Benny Starkie kutokea Leytonstone Town ya England, Abdul Selemani kutokea Azam FC, Mbwana Samatta kutokea PAOK Salonika ya Greece. Mchezaji mwingine katika upande wa forwards ni Charles M'Mombwa kutokea Macarthur FC ya Australia na forward mwingine ni Simon Msuva kutokea JS Kabylie ya Algeria. Hawa ni kwa upande wa goalkeepers, defender, forwards pamoja na midfielders, ni wachezaji ambao wametokea katika vilabu mbalimbali ambavyo wamekuja kuchezea timu yao ya taifa katika mashindano ya AFCON kule Ivory Coast. Hata hivyo, siku ya kesho saa 5 usiku utakuwa na mechi kati ya Ivory Coast na Guinea Bissau, na siku ya Jumapili Januari 14 saa 11 kutakuwa jioni kutakuwa na mechi kati ya Nigeria na Equatorial Guinea pale katika uwanja wa mashindano ya AFCON kule nchini Ivory Coast. Siku ya Jumapili tarehe 14 saa 2 za usiku kutakuwa kuna mechi kati ya Misri na Mozambiki. Egypt pamoja na Mozambiki watakuwa wanacheza Jumapili tarehe 14 saa 2 pale Ivory Coast katika michuano hii ya mashindano ya AFCON. Hata hivyo, Jumapili tarehe 14 hiyo hiyo saa 5 za usiku kutakuwa kuna mechi kati ya Ghana na Cape Verde. Jumatatu tarehe 15 saa 11 kutakuwa kuna mechi kati ya Senegal na Gambia. Hata hivyo, Jumatatu tarehe 15 saa 2 za usiku kutakuwa kuna mechi kati ya Kameruni na Guinea. Jumatatu tarehe 15 saa 5 za usiku kutakuwa kuna mechi kati ya Algeria na Angola, na Jumanne tarehe 16 saa 11 kutakuwa kuna mechi kati ya Burkina Faso na Mauritania, na Jumanne ya tarehe 16 saa 2 kamili usiku kutakuwa kuna mechi kati ya Tunisia na Namibia, na Jumanne tarehe 16 Januari saa 5 kamili kutakuwa kuna mechi kati ya Mali na South Africa. Hata hivyo, michuano hii ya AFCON kule nchini Ivory Coast zimepangwa kwa makundi ambapo kuna group A, group B, group C, group D, group E na group F, ambapo Tanzania wao wako katika group F. Tukianza na group A ambapo Ivory Coast, Equatorial Guinea, Guinea Bissau na Nigeria hao wamepangwa katika group A. Group B yupo Cape Verde, Egypt, Ghana na Mozambique. Hizi ni timu ambazo zimepangwa katika grupu B, na timu ambazo zimepangwa katika grupu C ni Kameruni, Gambia, Guinea na Senegal. Hizi ni timu ambazo zimepangwa katika grupu C, na timu zilizopangwa katika grupu D ni Algeria, Angola, Burkina Faso na Mauritania. Hizi ni timu ambazo zimepangwa katika grupu D, na timu ambazo zimepangwa katika grupu E ni Mali, Namibia, South Africa na Tunisia. Hizi ni timu ambazo zinashiriki michuano hii ya AFCON kule nchini Ivory Coast ambazo zimepangwa katika grupu E, na timu ambazo zimepangwa katika grupu F ambapo ni DRC Congo, Morocco, Tanzania na Zambia. Hizi ni timu ambazo zimepangwa katika grupu F ya michuano hii ya AFCON kule nchini Ivory Coast. Hizi zilikuwa ni ratiba pamoja na timu zilizopangwa kimakundi na kikosi cha Taifa Stars kwa upande wa goalkeepers, defenders, midfielder pamoja na forwards ambao wamekwenda kucheza michuano hii kule nchini Ivory Coast AFCON 2023 2024. Mwanamichezo wangu ni kushukuru kwa kuendelea kuungana nami, na hizi zilikuwa ni habari za michezo, timu ya Taifa Stars na mashindano ya AFCON ambayo yameshaanza kule nchini Ivory Coast, ambapo timu ya taifa pamoja na timu zingine zikiwa zinashiriki michuano hiyo. Mwanahabari na wewe ambaye ni mwanamichezo wangu ambaye umeendelea kuungana nami, kama ni mara yako ya kwanza nikukumbushe, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami, usisahau kuniandikia ujumbe wako mfupi, kulike, share na kucomment, na itakuwa njema pia. Nikutakie siku njema. Bye bye.